Shalom and jina la Bwana likapewe sifa katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Nabii Jeremiah Mwaisaka na nimetumwa na Yesu siku ya leo niweze kuomba pamoja na wewe, wewe ambaye una changamoto ya kiafya, wewe ambaye una changamoto ya kimaisha, wewe ambaye una changamoto katika nafsi yako, msongamano wa mawazo, wewe ambaye umefika mwisho kabisa, hakuna njia ya kutoka na wala hakuna njia ya kuingililia. Kila pahali pamekuwekea ukuta, kila mmoja amekuwekea ukuta. Mashimo yanachimbwa na wale watu ambao uliwaamini, wale watu ambao uliwapa mkate wako na maji yako. Najua ni hali inayokuumiza, lakini nataka niombe na wewe. Naomba ukapate kufungua moyo wako, ukaamini katika ombi hili ninapoliomba, ya kwamba Mungu wa mbinguni anaenda kushuka na anaenda kufanya mabadiliko na anaenda kutatua matatizo yako, maana anasema tunapomuita huwa tayari ameshasikia, na kabla hata tumweleze huwa tayari anajua. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, ninaomba Bwana kwa ajili ya huyu mpendwa ambaye amekufungulia moyo wake. Huenda ikawa Bwana yupo kitandani, hali mahututi, mfupa unamuuma, meno au mwili au macho au mishipa ya damu imepasuka, pengine Bwana growth imemtafuna, ukimwi labda unamtesa, kansa ama saratani Bwana inamhangaisha. Najua Bwana kwa msaada wa madaktari na kwa msaada wako daktari wa madaktari, mtu huyo anaenda kupona siku ya leo. Mtu huyo anaenda kufunguka siku ya leo. Mtu huyo anapata kibali kipya. Mtu huyo anapata jina mpya. Mtu huyo anapata uwepo mpya. Mtu huyo anapata nguvu mpya katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayefungua. Na Baba, naliita jina lako, naliita jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante maana siku zote huwa unanisikia. Baba, ninaomba ukaachilie uwepo wa ajabu, kibali cha ajabu, breakthrough ya ajabu. Mfungulie huyu mama milango yake, mfungulie huyu baba milango yake. Baba, mkumbuke hata yule ambaye anazunguka na jua akifanya biashara ili watoto wakule, ili watoto wapate kusoma. Mfalme, kumbuka watu wako, hata wale ambao imewalazimu kuondoka katika mataifa yao kwenda kutafuta. Baba, wakumbuke na wawekea ukuta wa moto na wawekea ulinzi wa Roho Mtakatifu. Bwana, jinsi ulivyomlinda Meshaki, Abednego na Shadraka, na jinsi ulivyomlinda Danieli, jinsi ulivyomlinda Yusufu walipokuwa katika mataifa mengine, na hata jinsi ulivyomlinda Hadasa, Esther, mlinde na huyu. Umebarikiwa wewe, umepona wewe, umefunguliwa wewe, umeinuliwa wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina takatifu la Yesu Kristo. God bless you in the name of Jesus. Kulia kwako kumefika mwisho, maumivu hayo yamefika mwisho. Pata nguvu mpya, inuka uangaze, maana nuru yako imekufukia. Amen.